Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 48 hata mstari wa 43. Kama unaandika andika, na tunasoma wote kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa jina la Kristo Yesu aliye hai. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Mstari wa 45. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Maandiko yanasema, basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona kuwa nguvu zimenitoka. Naomba usikilize kwa makini. Yesu anasema kuna mtu amenigusa kwa sababu au kwa maana naona kuna nguvu zimenitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu story. Watu wangapi tumesoma hiyo story? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema alitoka damu miaka 12. Damu alitoka miaka 12. Ile desturi ya mwanamke kila mwezi kwa siku 4 au siku 5, kwake ilikuwa ni kila siku kwa muda wa miaka 12. Maandiko yakaacha kutaja tatizo lake kuwa ni ugonjwa, ikasema yeye huu ni msiba. Mmenisikia sawa sawa? Maana damu ni uhai, inamtoka kila inapoitwa leo. Huu sio ugonjwa tena. Akasema huu ni msiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema aliposikia Yesu anapita, yule mwanamke, kitu kikubwa alichokifanya alisema, nitakwenda kwa kuwa ni najisi, siwezi kwenda kwa wazi, nitapita, nitajichomeka chomeka katikati ya watu wasijue kama nipo katikati yao, nitagusa tu pindo la vazi la Yesu. Aliamini moyoni mwake ya kwamba nikigusa nitapokea uponyaji, nikimgusa Yesu nitapokea uponyaji. Mara nyingi maandiko yanasema Yesu alipoingia mjini, watu waliweka wagonjwa barabarani ili kwamba hata tu angalau wakimgusa wale wagonjwa au kivuli chake kiwaponye. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakimgusa, walikuwa wanapokea uponyaji. Maiti wakigusisha na Yesu, maiti zilikuwa zinafufuka. Viwete wakimgusa Yesu wanatembea. Walikuwa vipofu wakimgusa wanapokea macho ya kuona. Waliokuwa na kansa wakimgusa Yesu walikuwa wanapokea macho, waamini kansa inawaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akasema, mimi nitagusa, najua kuna kitu nitakipokea. Akafungua mlango, akafungua pattern kwamba kumbe kuna watu wengi walipoona kama yule mwanamke alimgusa, baadaye ndio utakuta watu wengi nao wakaanza kusema, jamani, hata ukimgusa tu muujiza unatokea. Bwana Yesu asifiwe. Wagonjwa wengi wakaanza kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini somo letu liko hapa. Maandiko yanasema Yesu akasimama akauliza, nani aliyenigusa? Petro akamwambia, ona wanavyokusonga. Akasema hapana. Nisikilize kwa makini. Anasema hivi, kuna mtu amenigusa kwa sababu nguvu zimenitoka. Tafakari kidogo hiyo sentence. Kuna mtu amenigusa kwa sababu nguvu zimenitoka. Hebu sema, kuna mtu amenigusa maana nguvu zimenitoka. Sema kwa sauti tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatufungulia patani nyingine. Kumbe inawezekana kukutana na nguvu ya Mungu kama utajua kumgusa Yesu. Bwana asifiwe sana. Nisikize kwa makini. Inawezekana ukapata nguvu ya Mungu ikaponya magonjwa, ikashughulika na mahitaji yako kama utajua siri ya kumgusa Yesu. Watumishi wa Mungu, kuna siri ya kumgusa Yesu. Ni rahisi kuja kanisani kuimba wimbo tunasema niguse, niguse, ukinigusa wewe Bwana nitakuwa salama, ukinigusa Bwana nitakuwa salama. Na wengine maandiko yanasema Yesu aliwawekea mikono juu yao wakapata afya. Bwana asifiwe. Kuna ambao Yesu aliweka mikono juu yao wakapata afya, maana yake waliguswa na Yesu wakapokea uzima. Lakini kuna mwingine alimwambia Bwana usije kwangu, Sema neno, mwanangu atapona. Huyu naye alikuwa anapata ni yake ya kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka tujifunze, Bwana Yesu asifiwe, kwa habari ya hii sentence inayosema kuna mtu amenigusa. Ndio kichwa cha ujumbe wangu. Kuna mtu amenigusa. Hebu sema tena, kuna mtu amenigusa. Ongea kama mhubiri, kuna mtu amenigusa. Sema tena, kuna mtu amenigusa. Petro akamwambia, wanaokusonga ni wengi, mbona wengi wanakusumbua mzee? Unasemaje kuna mtu? Anasema kuna mmoja amenigusa tofauti, ameijua siri ya kunigusa. Wote wananisumbua sumbua, lakini kuna mmoja ameijua siri ya kunigusa, mguso ambao utafanya nguvu itoke ndani yangu. Naongea na mtu hapa ndani, kwa sababu Yesu, maandiko yanasema, wala Yohana 1:14, maandiko yanasema Yesu ni neno la Mungu. Umenisikia sawa sawa? Neno la Mungu ni Yesu, na Yesu ni neno la Mungu. Na maandiko yanasema kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 ya kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Bwana asifiwe. Mwanamke akajua kuna namna, kuna siri ya kumgusa Yesu. Nikigusa Yesu naligusa neno, na nikiligusa neno, Biblia inasema neno la Mungu lina nguvu. Kuna nguvu itatoka kama nitaligusa neno sawa sawa. Nikimgusa Yesu sawa sawa, kuna nguvu itanitoka. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa ndani. Ukiona mtu anasema ameingia kwenye ibada ametoka mtupu, au ameingia mahali pa maombi ametoka mtupu, au anaishi kwenye maisha ya wokovu hana ushuhuda wa jambo jipya lolote ambalo Mungu anafanya kwenye maisha yake, ni kwa sababu hajajua siri ya kumgusa Yesu. Yesu ni Mungu, yupo kila mahali. Na tunapokusanyika hapa, Zaburi 82 mstari wa kwanza anasema Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu. Maana katika hili kusanyiko Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 18 anasema nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea. Hapa tulipo sasa hivi Yesu anatembea katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yupo katikati yetu. Yeye mwenyewe ndiye aliyesema waliko wawili ama watatu kwa jina langu mimi nipo hapa katikati yao. Maana katikati yetu hapa Yesu yupo. Naongea na watu hapa ndani. Maana yake akitokea mtu akasema sijapokea, shida haipo kwa Yesu. Yesu yupo na nguvu zake zipo na neno lake liko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakayejua ile siri ya kumgusa huyo Yesu? Kwa sababu anasema wengi wananisumbua, lakini kuna mmoja amenigusa. My God. Mwambie Bwana Yesu nipe ufunuo. Sema Bwana Yesu nijalie ufunuo wa kujua namna ya kukugusa. Nipe kujua namna ya kukugusa katika kuomba kwangu, katika ibada yangu. Nipe namna ya kujua, nipe ufunuo wa kujua jinsi ya kukugusa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu weka moyo wako, omba. Yesu, unihurumie na uniguse, unihurumie na unipe ufunuo wa kujua namna ya kugusa kwa jina la Yesu aliye hai, namna ya kukugusa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unashangaa katikati ya watu 100 wanashuhudia watu 4, katikati ya watu 200 wanashuhudia watu 6 kwamba ndio Mungu amenitendea. Mungu. Wengine kwa nini hawapokei? Kwa nini umesema umeokoka lakini nguvu za Yesu hazionekani kama zina msaada kwenye maisha yako ya wokovu? Kwa nini unafurahia miaka mingi ya wokovu lakini ni miaka isiyo na matunda katika wokovu wako? Hujajua namna ya kumgusa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri ya kumgusa Yesu. My God, nasema kuna siri ya kumgusa Yesu. Kuna siri ya kumgusa Yesu. Hata kama alikuwa sikiliza, Yesu hakuwa na time. Napenda kusema hii na kukumbusha, Yesu hakuwa na time na huyu dada. Mmenisikia? Ni dada alijua siri kwamba hata kama sio zamu yangu, mmenisikia? My God, hata kama sio zamu yangu, tunasemaga upo kuna foleni, unajua baraka kila mtu kwa wakati wake. Huyu dada haikuwa ratiba yake. Umenisikia sawa sawa? Ni yeye mwenyewe alisema nitaenda. Nitaenda. Yesu anaenda kwa kumponya mtu mwingine kabisa, nitaenda. Alipojua ile siri, oh, Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe akawa surprised. Nani kanigusa? Nani kanigusa? Awepo mtu atakayemshangaza Kristo Yesu siku ya leo. Inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hakutarajia.
Lakini kuna imani ya mtu anasema Mungu anakwenda kunipatia visa ya kwenda nje ya Tanzania kwa jina la Yesu aliye hai. Amekuja na hiyo imani katikati ya kusanyiko, anasema leo, leo, leo ninaamini nitagusa Yesu, nguvu zake zinihudumie katika jina la Yesu aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wamezoea kanisa, kuna watu wamezoea ibada, kuna watu wanazoea wachungaji wao, ndio kwa hiyo wanaingia kanisani kama washiriki. Ni watu wanaomsumbua Yesu lakini hawamgusi Yesu. Unaweza ukamsumbua Yesu kwa maombi lakini usimguse Yesu kwa maombi. Unaweza ukamsumbua Yesu kwa utumishi lakini usimguse Yesu katika utumishi wako. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu anayeomba, Roho Mtakatifu nisaidie. Marakoshataraba. Bwana Yesu asiwe. Kwa nini useme nimemtumikia Mungu mwaka mzima lakini sina matokeo? Hujajua siri ya kumgusa Yesu. Si kila utumishi unamgusa Yesu. Si kila maombi yanamgusa Yesu. Si kila ibada unayofanya inamgusa Yesu. Mwambie Bwana Yesu nipe ufunuo usiku wa leo. Funika macho yako kwa dakika mbili. Mwambie Bwana Yesu nipe ufunuo wa kujua namna ya kukugusa. Nifundishe Roho Mtakatifu, nifundishe namna ya kugusa moyo wa Mungu wangu. Nifundishe namna ya kugusa moyo wa baba yangu. Fungua kinywa chako, prayer. Omba, omba, omba. Rakoshata rabayata ikapayata rika. Weka moyo wako hapo. Usiombe kama mtu aliyeshiba, omba kama mtu mwenye njaa. Ramayata, kuna kitu nakitaka, kuna badiliko nalitaka. Ninakataa kuwa mshirika ndani ya kanisa kwa miaka mingi pasipo matokeo. Ninakataa kutumika ndani ya kanisa lakini sina ushuhuda. Ninakataa kuwa mhudhuriaji mzuri wa makanisa ya Kikristo lakini sioni matokeo kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, nifunulie ile siri ya kukugusa, ya kukugusa wewe. Nifundishe namna ya kufanya maombi yatakayogusa moyo wako. Nifundishe namna ya kufanya huduma itakayogusa moyo wako. Inua sauti yako, endelea kuomba. Marakosata ramayata ikabayato rakapayata utatatata ipayato rikosia rikapayata rikatosika ikabayata rikapayata ikatosika ikabayata rikosata. Bwana akupe ufunuo, Bwana akupe ufunuo, Bwana yafungue macho yako, Bwana aseme ndani na moyo wako, aseme ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu ashuhudie ndani yako ni nini ufanye, ni namna gani ya kusimama ili uweze kumpendeza moyo wa Baba, ili uweze kugusa huyu Kristo Yesu, ili nguvu yake ikuhudumie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. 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 Pigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Kama mtu aliyepokea maombi haya, mpigie Bwana makofi, mpigie Bwana makofi. My God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukijua siri, hawezi kuwa mshirika mwenye historia ya kuwa kanisani mara nyingi lakini kuwa na matokeo machache ama hamna. Naongea na watu hapa ndani. Leo Bwana atakwenda kushughulika na maisha ya mtu. Nimesema usiku wa leo Bwana shughulika na maisha yako. Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu. Pokea upendeleo wa Mungu usiku wa leo. Ninakuombea upendeleo wa Mungu siku hii ya leo. Pokea upendeleo. Inua mkono wako. Mchungaji anapokuombea jifunze kuinua mikono, usikae kama mtu, kama mti. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea upendeleo wa kimungu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea upendeleo wa kimungu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea ile neema inayowatanguliza watu ikutangulize na wewe kwa jina la Yesu. Ile neema inayotanguliza watu ikutangulize na wewe. Ile neema inayotanguliza watu ikutangulize na wewe. Ile neema inayowapa watu heshima, inayowapa watu kipaumbele, ikakupe kipaumbele na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna maeneo kadhaa ukiyafahamu utagusa huyu Mungu. Utaweza kugusa moyo wa Mungu, utaweza kumgusa Mungu. Jambo la kwanza ni imani. Yule mwanamke alikuwa na imani. Alikuwa na imani. Na sio tu imani, kuna imani isiyokubaliana na hali ya kushindwa ama kushindikana kwa jambo. Hiyo imani. Watu wengi wana imani, lakini ni wachache wenye imani ambayo haikubaliani na kushindwa. Kuna mwingine atakwambia, unajua imeshatokea basi tena. Imeshatokea basi tena. Imani, kuna imani ya kung'ang'ania isiyokubaliana na matokeo hasi. Nasema, hawezi kuniambia kwamba nimekosa ajira.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua ninayo ajira. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuniambia kwamba nimekosa kazi, mimi najua Mungu wangu amenipa hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani ya kukataa taarifa mbaya, ile imani ambayo Bwana alikufundisha akasema, aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Ile ndio imani ambayo mwanamke alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Sheria inamtaka abaki kukaa mahali pamoja. Mtu anayetoka damu ni najisi. Sheria na Torati inasema kaa sehemu moja, usitembee, usiwaguse watu. Umeelewa sawa sawa? Lakini imani yake kaambia hapana, siwezi kufa hapa ndani, nitaenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kinyume. Akakataa kukubaliana na maelekezo yaliyomweka miaka 12 sehemu moja. Naongea na watu hapa ndani. Imani yake kamwambia hapana, hapana, nitatoka, nitaenda kinyume, nitafanya kinyume na walivyoniambia. Sikiza nikwambie, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Miaka ya zamani kuna mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Schambach huko Uingereza. Alikuwa ni mtumishi mkubwa mno, anafanya makongamano, semina mbalimbali, mahubiri mbalimbali, anahubiri, miujiza mingi inatokea. Makongamano ama mikutano ya siku 7, siku 8, siku 10. Kukawa na mtu mmoja wa taifa lingine, nimesahau taifa gani, lakini nimesikia ushuhuda vizuri sana, nimeupenda. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mke wake. Yeye alitoka akaenda kule kwa ajili ya matibabu, lakini aliposikia kuna mkutano akawapigia simu nyumbani, taifa la watu wa nyumbani kwake, nchini kwake, akawaambia jamani, yule mtumishi ameandaa mkutano, naenda kwenye mkutano wake, na nawahakikishia nisubirieni hapo airport, nitarudi nikiwa na muujiza wangu. Nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameparalyze miguu yote, haisense chochote, imeparalyze. Kwa alikuwa kwenye wheelchair, mumewe anamsukuma, ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaenda kwenye ile kongamano, kwa sababu muda wao kukaa kule ulikuwa umeisha, walienda kimatibabu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ameondoka, ameenda kwenye kongamano, ameombewa, watu wengi walikuwa wanapokea miujiza, yeye alikuwa hapokei kitu, haja kupokea mpaka siku hiyo wanaondoka. Lakini wameondoka wakati kongamano bado inaendelea, ila muda wao wa kukaa kule ulikuwa umeisha. Nikisema hivyo unaelewa sawa sawa. Nchi za nje zina limit. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mume wake akawa anajisikia huzuni, anasema Mungu wangu, tutafanya, tumeshawaambia watu kule wajiandae na maua, maana huyu mtumishi ni mtumishi mzuri mno. Alikuwa anaitwa Schambach zamani sana, mtumishi jina lake alikuwa anaitwa Schambach. Anasema watu wameshawaandaa kwamba narudi na muujiza, narudi natembea, huyu mtu siwezi kuingia kwenye ule mkutano nikiwa nikatoka kama ninavyoingia. Alikuwa na imani ya kupokea, lakini siku kadhaa ameshiriki, hakuna kilichotokea. Wakati wanarudi kwenye hoteli kujiandaa kurudi nchini kwao, mumewe akasema tutafanyaje? Wale watu wanaotusubiri hapo tumeambiwa tusubiri na maua. Kwa imani watusubiri na maua, tutamshangilia Mungu pamoja, nikiwa na miguu yangu itakuwaje? Kweli familia wakampokea. Wanasema wakawa na huzuni. Sasa yule aliyekuwa kiwete, yule mama ambaye alikuwa ameparalyze miguu, akawa anawaambia sikilizeni, tumerudi kongamano halijaisha. Akawa anasema, akawa anawaambia hivi, kongamano bado halijaisha, na Schambach yule mtumishi bado anaendelea kuhubiri na kuombea watu. Naona muujiza wangu, najiona nikitembea. Unaelewa hiyo kauli? Anawaambia mume wangu usihuzunike, wewe usio na shida shida. Kongamano halijaisha, Schambach anaendelea kuhubiri na kuombea watu, najiona nikitembea. Wakati huo mume wake ndiye anamshusha kwenye ndege, wanakokota kwenye wheelchair. Umeelewa vizuri? Mpaka anafika nyumbani, anaongea tu peke yake. Kongamano halijaisha, Schambach bado anahubiri na miujiza inaendelea kutokea. Najiona nikitembea, naona nikitembea. Mume wake akasema, mke wangu labda umechanganyikiwa, twende kwa wale wataalamu wa psychology, wale madokta wa kupima akili. Umeelewa sawa sawa? Akasema niko sawa mume wangu. Kongamano halijaisha, Schambach bado anahubiri, kila mara anarudia hiyo sentence. Umeelewa sawa sawa? Na miujiza bado inatokea. Najiona nikitembea. Naongea na watu hapa ndani. Hebu sema imani ya kung'ang'ania. Sema imani ya kung'ang'ania. Imani sio kubaliana na taarifa mbaya. Sema hivyo, imani isiyokubaliana na taarifa mbaya. Sema Bwana Yesu, nipe hiyo imani. Roho Mtakatifu nijalie hiyo imani kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema baada ya siku kama mbili tatu, kweli kabla ile kongamano halikuisha, anasema usiku mmoja alikuwa amelala na mume wake, Akashangaa tetemeko limempata akiwa kitandani, miguu inatetemeka, inatetemeka, nguvu ya Mungu ikamshukia ikamwangusha kitandani. Umeelewa sawa sawa? Akaamka akajikuta miguu yake imekuwa mizima. Akamwamsha mumewe, akamwambia nilikwambiaje, kongamano halijaisha, shamba kibado na ubiri na miujiza inatokea. Nilikwambia najiona natembea, angalia miguu yangu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akainuka, sherehe ikaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Imani ya kutokubaliana na kushindwa. Sema Roho Mtakatifu nipe hiyo imani. Ongea kama mtu anayeomba, sema Roho Mtakatifu nijalie imani ya kukataa matokeo mabaya, ya kukataa kukubaliana na kushindwa katika jina la Yesu aliye hai. Imani ya kung'ang'ania ndio mwanamke aliyokuwa nayo, ndio imani alikuwa nayo Bartimayo. Anapomwita Yesu kutaka msaada, mazingira yanamkatisha tamaa, watu wanamkatisha tamaa, lakini ni imani. Ngoja nikwambie, maombi ni dalili ya kwamba una imani. Ukiona mlokole aombi, maana yake ameacha kumwamini Mungu. Naongea na mtu hapa ndani. Asikwambie mtu, unajua nimechoka. Ukishaona uombi, maana yake imani yako kwa Mungu haipo. Kila mtu ambaye imani yake bado ipo lazima aombe. Bartimayo akaendelea, Yesu ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu. Watu wanasema bwana unatupigia kelele, unapiga kelele. Lakini aliendelea kuamini kwamba Yesu ataitika. Imani. Hebu sema imani. Sema imani ya kung'ang'ania. Sema imani ya kung'ang'ania. Imani ya kutokubali ana na taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akujalie hiyo imani kwa jina la Yesu. Nataka useme amina kama mtu aliye hai. Bwana akujalie hiyo imani kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wanasema sasa hivi mambo hayawezekani. Yanawezekana. Mimi nitapata, mimi nitapita, mimi nitapenya, mimi nitafanikiwa, mimi nitashinda. Wengine wanasema kuna ukame, kuna njaa kama kipindi cha Isaka. Alafu wewe ndio Isaka unaambia mimi nitakula na kushiba wakati wa ukame. Imani kwa jina la Yesu aliye hai. Ili ukitaka kugusa Yesu, wanaotaka kuguswa na Yesu ni watoto. Watu wazima, unapokuwa kwa imani unajifunza wewe kumwendea Yesu. Mungu asipokukujia mfuate. Mfuate alipo. Nenda huko alipo, mtafute. Daudi akasema, Bwana uliposema moyo wangu, uliposema nikutafute, moyo wangu akasema Bwana uso wako nitakutafuta. Hata ukienda wapi nitakutafuta. Hata ukijificha wapi nitaenda huko ulipo, nitakutafuta. Imani ya kukataa maisha ya kawaida, huduma ya kawaida kawaida. Unakataa kuwa mdada wa kawaida kawaida, mkaka wa kawaida kawaida. Kwa nini nimeokoka alafu niwe mtu wa kawaida? Hapana, kama Biblia imesema Mungu anapandisha watu na mimi nitapandishwa. Unakataa taarifa mbaya na kwamba haiwezekani kupandishwa, unajua huna elimu, unajua huna connection. Kama Baba amesema, nitaamini kile Mungu amesema. Hebu sema Bwana Yesu nipe imani. Nijalie imani ya kung'ang'ania, imani inayokataa kushindwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani isiyokubali kushindwa. Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza hata mstari wa 5. Yule mwanamke mjane, maandiko yamemchora kama mtu aliyekuwa na imani ya kutokushindwa. Kadhi anamwambia sikupi haki yako, kesho nakuja tena nipe haki yangu. Anamwambia sikupi, kesho nakuja tena nipe haki yangu na adui yangu sina, sikupi, kesho kutwa. Alipoona anasumbua, kile kilichokuwa kinamsukuma ni nini? Imani. Akasema bado, pamoja na kwamba ni mjane, naweza kupata haki yangu. Bwana akujalie hiyo imani kwa jina la Yesu aliye hai. Mathayo 15 mstari wa 22 na mstari wa 28, kuna mwanamke anaitwa mwanamke Mkananayo. Mwanamke Mkananayo anakwenda kwa Yesu, anamwambia Bwana, mwanangu anaumwa, naomba umponye. Yesu akampotezea, akajifanya hamjamsikia, akaondoka zake. Baadaye akawaambia wanafunzi wake, sikilizeni, siwezi kutoa chakula cha watoto nikampatia mbwa. Umeelewa sawa sawa? Yule mwanamke aliposikia akasema, akaendelea akasema, lakini Bwana, pamoja na kwamba umeniita mbwa, pamoja na kwamba umeniita mbwa, hata mbwa huwa tunakula makombo yanayoanguka chini ya meza. Yesu akasema, kwa imani yako hiyo nenda zako. Imani, amini, mwanao amepona. Kwa imani hiyo nenda zako, mwanao amepona. Imani gani? Ya kung'ang'ania. Unakataliwa lakini unataka. Unakataliwa lakini unataka. Unaambiwa haiwezekani, mimi nitapata. Haiwezekani, nitapata. Naongea na mtu hapa ndani. Wewe ukivunjwa moyo kidogo, Unamkasirikia kila mtu ndani ya kanisa, hadi watu nyumbani kwako unawakasirikia. Kuna imani. Mwenzako aliitwa mbwa, akasema pamoja, mimi ni mbwa ndio, lakini sisi mbwa huwa tunakula chini ya yale makombe yanayoanguka chini ya meza. Akasema huyu ni mtu aliyeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya Israeli. Wewe ni Mwisraeli. Mnajua maana ya Israeli? Ni mtu aliyeshindana na Mungu na wanadamu. Yaani hata kama Mungu mwenyewe aliwahi kukukataria, naambia Mungu unakataa na Mungu kukataa. Naambia huwezi kunikataria kwa jina la Yesu aliye hai. Ndivyo Yakobo, ndio maana ya jina la Israeli. Alishindana na Mungu na wanadamu naye akashinda. Kama wewe ni Mwisraeli kiroho, Bwana akupe imani ya kukataa kushindwa kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akujalie hiyo imani kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wakisema mabadiliko hapa hayawezekani, wewe unasema hapa yanawezekana mabadiliko, hapa yanawezekana mabadiliko, nyumba yangu inawezekana kubadilika, watoto wangu performance zao za shuleni zinawezekana kubadilika, haijalishi wana shida gani. Kuna imani ya kung'ang'ania, sio tu ya kusema itakuwa, sio itakuwa. Nakataa. Ukidharauliwa unaendelea kung'ang'ania. Wanakusema wewe huna chochote, unang'ang'ania, najua nitapata. Bwana Yesu asifiwe. Maana imani ya mwanamke Mkananayo ni imani ya kung'ang'ania. Hiyo imani ndio imani inayomgusa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Imani hii ya isiyokubaliana na kushindwa ndio inayomgusa Kristo. Hezekia alikuwa nayo. Mungu mwenyewe anamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako sababu utakufa. Mungu amesema. Ni Mungu amesema, sio Isaya. Ni Mungu amesema. Marakosata rabarakosia ikapayata rakosata ikapayata. Wewe ni dhaifu kwa sababu unakata tamaa mapema. Ni mtu ni mwepesi kukata tamaa, ni mwepesi kugairi. Tumeshapeleka CV, watu wameshachaguliwa, kwa hiyo ile nafasi imeisha. Kama CV zangu zimeenda, nitapata kazi pale pale, watanitafuta. Hatuwezi kusema kwamba imefika mwisho kama mimi sijachaguliwa. Unajitamkia ndani yako na unawaambia watu bado nitapata kazi, nitapata kazi, nitapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa ndani. Kumbuka wewe ni Mwisraeli, na tabia ya Mwisraeli ni kushindana na Mungu na wanadamu, na unawashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akujalie hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akujalie hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana akujalie hiyo neema kwa jina la Yesu. 2 week. Yaani mimi kila kitu sielewi, kila kitu sielewi. Unatetea huruma. Hatuna walokole wenye shuhuda. Unategemea shuhuda ukanywe mafuta kwa sababu umekuwa mvivu. Imani haipo. Unataka kupetiwa petiwa. Ukivunjwa moyo kidogo na watu kwenye huduma, hujui kuhubiri wewe, huna utumishi wowote, unaacha huduma, unaacha uimbaji, hawanitii moyo, hata hawatii watu moyo, hawatii watu moyo. Wewe unajitahidi, unataka kutiwa moyo kwa jina la Yesu aliye hai. Waisraeli wana tabia moja, wanashindana na Mungu na wanadamu na wanawashinda wote. Sema wewe jina lako utaitwa Yakobo, wewe ni Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia anapewa taarifa, anaambia Mungu anamwambia Hezekia, muda wako umeisha, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu utakufa. Anasema hapana, amekataa, anakataa, anakataa shauri la Mungu. Hapana. Maandiko yanasema akageukia ukutani. Nini kilichomsukuma? Ni imani. Kuna imani alikuwa nayo, kama nikimwomba Mungu ataniongezea miaka. Sio kusema kwa kuwa Mungu amesema basi tena acha niandike wosia wa watoto wangu. Unakufa na miaka 40, unakufa na miaka 60, na unajua kabisa kuna project bado hazijakamilika, kuna mambo hujayaweka sawa sawa. Hayo ni maisha ya wanadamu wa kawaida, sio maisha ya mtu aliyeokoka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Imani isiyokubaliana na kushindwa katika jina la Yesu. Bwana akujalie hiyo imani. Sema amina kubwa. Bwana akupe hiyo imani kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa kama mtu aliyepokea. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Taarifa mbaya sio mwisho wa jambo. Ofisi zimefungwa. Hapana. Haziwezi kufungwa kama mimi bado sijapata access muda. Hauwezi kuniambia kwamba nafasi za kazi zimeisha kwa sababu watu wameshaajiriwa, watu watatu waliotakiwa. Mimi nimepoteza muda wangu bure. Hapana, Mungu wangu atanifanyia nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesema kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesema kwa jina la Yesu aliye hai. Haiwezekani katika ofisi yote akosekane mtu mmoja anatumia ilizi. Kuna mmoja hana imani ya Kristo, ataondolewa ili wewe upate kazi. Angalia, umekuwa mwanana mno, ndio maana unaishi maisha ya kung'ang'ana. Mnanisikia sawa sawa? Kama kuna mtu hana amwamini Kristo, hana Mungu wako, amepata kazi kwenye hiyo ofisi na wewe umepeleka CV yako, wewe unatoka Unarudi mtaani kung'ang'ana na maisha. Alafu kuna mtu, no, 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 nitapata kazi hapa. Nitapata ajira hapa. Nasema nitapata ajira hapa. Hii ndio imani. Kuna imani anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanaoteka. Naongea na watu hapa ndani. Biblia kwa lugha nyingine inazungumzia sema ile nguvu ni inapatikana kwa kuwa na vurugu. You must be violent. Lazima uwe na vurugu. Mtu ambaye unakataa kufanya vitu kilele mama lele mama. Ndio maisha ya imani yalivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Wanakwambia utatoboa, nitatoboa, nitafika, nitapenya, nitafanya, nitapata. Imani. Hezekia alipoomba maandiko za Mungu akamwambia Isaya, kabla hujaenda mbali, naona huyu jamaa amegairi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangesema Mungu akisema ndio mwisho kwenye maisha ya imani. Haiko hivyo. Mungu anaweza akasema na ukatengeneza hoja, akakupa nafasi. Unapokea imani. Inayokataa na majibu ya kushindwa. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu aliye hai. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kama umeokoka na Yesu ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Tunajifunza mambo yanayokusaidia hata kama alikuwa ukijua siri, ukishaifahamu maisha yako na na mwili, mimi sio binadamu wa kawaida. Maandiko hayanitambui kama binadamu, yananitambua kama mwana wa Mungu. Binadamu maana yake ni mtu aliyetokana na Adamu. Mimi nimetokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tumezaliwa si kwa mbegu inayoharibika, kwa mbegu ya neno la Mungu iliyo milele. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na ndio kwa sababu hiyo anasema mtakuwa watakatifu. Alivyo mtakatifu. Anasema kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi. Kina ushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kushindwa katika jina la Yesu ni hai. Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, ili kugusa Yesu. Oh, raka ya tosaka payata. Jifunze kuwa kujua, jifunze siri ya utoaji. Utoaji huo unamgusa Mungu. Utoaji unamgusa Mungu. Jifunze siri ya utoaji. Utoaji uko aina mbili. Kuna utoaji kwenye madhabahu, andika tafadhali. Utoaji kuleta kwenye madhabahu ama ndani ya kanisa kwa ajili ya ufalme wa Mungu ama kazi ya Mungu, utumishi wa Mungu. Lakini kuna utoaji wa wengine. Maandiko yanasema ampaye maskini huwa anamkopesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kornelio alikuwa akitoa sadaka nyingi kwa Mungu na kwa watu, kwa Mungu na kwa watu. Kwa kutoa sadaka kwake, pamoja na kwamba alikuwa hajaokoka, alikuwa hana Mungu huyu tunayemwabudu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajampokea Kristo ndani yake, lakini kwa sababu ya utoaji wake mbingu ikatuma malaika kwa ajili ya kuokolewa kwa Kornelio. Sababu ni nini? Ni utoaji. Utoaji unamgusa Mungu. Kabla yeye hajaja kwako, jifunze kumfuata. Mungu hajafikiria kukujia. Haya ninayokutajia ni mambo ambayo ukiyajua utajua siri ya kumfuata Mungu mahali alipo. Ni wimbo wa watu wavivu. Ni wimbo wa watu wavivu. Watoto wachanga kiroho wanaimba wimbo. Waliookoka, waliokomaa hawasubiri Yesu aje kuwagusa, wanamfuata Yesu alipo. Ndio maana maandiko yanasema na tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Maana unaenda kiti cha rehema kilipo, unaenda kumgusa huko alipo, usisubiri akufuate mahali ulipo. Yesu nijilie, Yesu nijilie, Yesu yuje Bwana, uniguse, uniguse, uniguse. Jamani, namuomba Mungu kila siku aniguse. Yaani Bwana mimi uniguse, Yesu niguse leo. Nakuja ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuja ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Utoaji unakusogeza mahali Mungu alipo, unakupa nafasi ya kumgusa. Na usisahau, kila unapomgusa kuna nguvu lazima imtoke kwa ajili yako. Katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 11 Kornelio alipotoa, mbingu yenyewe, mbingu ikatuma malaika ikama Mwanzo 22 mstari wa 9 na wa 12. Ibrahimu alipokubali kutoa, maandiko yanasema malaika akamwambia, sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, tena mwanao wa pekee. Sasa ninajua unamcha Mungu. Ibrahimu alimgusa Mungu kwa utoaji. Mstari wa 15, alipotoa sadaka, maandiko yanasema Bwana akafanya agano na Ibrahimu kwa sadaka, kwa sababu ya sadaka. Ni sadaka, ni sadaka. Yakobo alipokuwa anakimbia kwenda kwa Labani njiani, alipokutana na Mungu, maandiko yanasemaje? Akamwambia Mungu maneno haya, akamwambia hivi, ikiwa utanifanikisha kule nitakakoenda, ukanipa utajiri, ukanipa na mali, nikifanikiwa kwenye njia yangu, nikarudi na mali. Sikiliza, anamwambia Mungu, ndipo nitakapokuja na nitakutolea sehemu ya 10. Mungu aliposikia sadaka akamfanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Anaambia nitakutolea sehemu ya 10. Aliposikia atanitolea sadaka, amejikomiti, akamfanikisha, akambariki Yakobo. Na aliporudi akafanya kama alivyomwahidi Bwana, sehemu ya 10. Barakosia. Oh God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na wa pili na wa 8, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema Musa anawaambia Israeli, jamani, Mungu anawaambia Musa, waambie Israeli wanitolee sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake unampa kupenda atanitolea sadaka. Anasema wanitolee sadaka ili nipate kukaa katikati yao. Sadaka. Wanataka Mungu, wanataka kumkaribia Mungu, wanataka kugusa Mungu, sadaka. Anasema kwa moyo wa kupenda unapotoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji. Kumbuka nimekupa utoaji kwa aina mbili. Kuna kutoa kuwasaidia watu, Bwana Yesu asifiwe, wahitaji, na kuna kutoa kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye utumishi, kazi za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sema unapotoa, sema watoe ili niwe na mahali pa kukaa katikati yao. Ukitaka Mungu aenende na wewe, jifunze kuwa mtoaji. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hata mstari wa 14. Suleiman alipotoa sadaka, Mungu alimtokea akamwambia omba lolote. Ni sadaka. Sadaka ilipotolewa, maelfu ya wanyama walichinjwa, akasema omba lolote. Wafalme wa Kwanza 18 32 mpaka 38. Elia kwa sababu ya sadaka Mungu alishuka kwa moto. Sadaka ilipowekwa Mungu alishuka. Kila palipo na sadaka Mungu anadhihirika. Kila palipo na sadaka Mungu anadhihirika. Mwaka 2017 16 kulikuwa na mama mmoja, yeye hakuwa ameokoka. Hakuwa ameokoka. Alikuwa ni Mkristo, lakini Mkristo ambaye hakuokoka direct, si wa madhehebu ya Kipentekoste. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa anakuja anasema, Pastor, mimi kila siku anaombea watoto wake. Mmoja alikuwa bado yuko shule ya msingi, mwingine alikuwa sekondari. Alikuwa anakuja akiomba, alafu anaombewa, anaweka sadaka yake. Anasema hii sadaka nataka wanangu wafaulu vizuri kwenye masomo yao. Basi hajui kuomba hata lisali moja, lakini anasema hii sadaka hiyo inene kwa niaba yangu na watoto wangu, haja yangu watoto wangu wafanikiwe kwenye masomo yao. Wale watoto wamefanya vizuri, walipita, wameenda chuo kwa marks nzuri, tena wengine walikuwa ni wazembe shuleni, Mungu aliwabadilisha kabisa. Kwa nini? Utoaji unamleta Mungu karibu. Hebu sema, Roho Mtakatifu nipe neema, nifundishe kukutolea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo ukilifanya unagusa Mungu na nguvu zinamtoka, linaitwa maombi. Andika tafadhali, maombi ya mzigo, maombi ya nayaita sasa hivi nimeapa jina, naita maombi ya kutaka, maombi ya kusihi, maombi ya kusisitiza. Kuna mtu anayeomba na kuna mtu anayesisitiza mahali pa maombi. Kuna mtu anayeomba na kuna mtu anayeng'ang'ania mahali pa maombi. Siongelei maombi yale unaomba kama mtu aliyeshiba, naongelea maombi ya mtu ambaye ndani yake kuna jambo naona halijakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu lazima kibadilike. Bwana asifiwe. Unang'ang'ania, unaingia mahali pa maombi kama mtu anayetafuta, si kama mtu aliyetosheka. Bwana asifiwe. Kuna hayo maombi ukiyajua, huwezi kuwa Mkristo wa kawaida, huwezi kuwa mtu anayeng'ang'ana. Unajua hata tunapoomba tunaangalia kapiga naomba kama kilanja. Watumishi, msije mkadanganyika. Kila gesture, kila posture, kila namna unayoitumia kumkaribia Mungu Ina matokeo yake katika ulimwengu wa roho. Nisikilize kwa makini. Si kila mtu mbaraka wako upo kwenye kukaa hivyo. Baba nikumbuke, Baba nikumbuke. Mimi sasa kuna mwingine naongea na mtu hapo ndani, lazima ujue namna ya kusema leo leo. Hebu sema leo, sema leo kitaeleweka. Unaambia sasa, Baba leo kitaeleweka. Umenisikia sawa sawa? Ndio maombi ambayo Musa alimwambia Mungu, sikia, sitoke, hatutoke hapa, hatutoke mpaka uso wako uende pamoja na sisi. Ni maombi ya kung'ang'ania kwamba hiki ndicho ninachokitaka, sikuachilii leo mpaka unipe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa ndani. Inaitwa maombi ya kung'ang'ana, maombi ya mzigo, maombi yanayotokana na uchungu ndani. Una hasira, kuna kitu kinakutia hasira kwamba mbona hakibadiliki? Katika jina la Yesu aliye hai. Maombi inaitwa maombi ya Hana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi mstari wa 15. Ni maombi ya Hana. Anasema alikuwa na uchungu moyoni mwake. Wafalme wa kwanza sura ya kwanza. Wafalme wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi mstari wa 15. Maombi ya kung'ang'ana. Alikuwa na uchungu, alikuwa na hasira. Mimi ni mke wa kwanza, mwenzangu amekuja baada yangu, mimi sina watoto, yeye ana watoto, mimi ndiye wa kwanza kuanza utumishi, mwenzangu ameanza utumishi baada yangu, mimi sina matokeo kwenye huduma yangu, waliokuja nyuma yangu wana matokeo kuliko mimi kwenye huduma yangu. Mimi ni wa kwanza kwenye familia, ni mtoto wa kwanza, wadogo zangu wamefanikiwa, mimi sijafanikiwa. Mimi ni wa kwanza kwenye familia, wenzangu mimi ni wa kwanza kwenye familia, wenzangu wana mibaraka, wanamiliki vitu vingi, mimi sijamiliki. Mimi ni wa kwanza, alafu mume ananipenda mimi kuliko anavyompenda yule mwenzangu. Hata zawadi za kwangu ni nyingi kuliko anazopewa wao. Nisikilize, ni kama mtu ambaye kama Daudi akasema, inawezekanaje wenye dhambi wanastawi kuliko mwenye haki? Inawezekanaje wasio haki wanafanikiwa kuliko wenye haki? Inawezekanaje? Alikuwa na hasira. Usipofikia mahali na pakukasirika, hutaweza kupata. Kuna vitu vipatikane kwa maombi ya kuridhika. Mungu akijisikia kufanya atafanya. Hayo maombi hayambariki kila mtu. Utazeeka. I tell you, utazeeka. Mungu akijisikia, Bwana we, Mungu akijisikia kunipa atanipa kwa wakati wake. Hayo maombi hayambariki kila mtu. Usiige watu. Naongea na mtu hapo ndani. Hayo maombi ni maombi ya mtu aliyekata tamaa, amepoteza nguvu ya kuomba ndani yake. Ndio nasema hayo misemo. Akijisikia Mungu wakati Bwana ukifika utafika tu. No, hapana, haiko hivyo. Kuna hasira lazima iinuke ndani ya mtu. Kaambia, inawezekanaje wasiookoka wanafanikiwa, mimi nimeokoka sifanikiwi? Shida iko wapi? Anadai kuna dai mahali pa maombi. Baba uko wapi? Daudi alimhoji Bwana, inawezekanaje wasio haki wanafanikiwa, mimi mwenye haki ninang'ang'ana? Inawezekanaje wasio haki wanapata ajira, mimi mwenye haki, mwenye niliyeokoka ni mtoto wako sipate ajira? Inawezekanaje wasio haki wanafanya vizuri kwenye masomo yao, mimi nimeokoka na ninasoma, mbona sifanyi vizuri? Hasira Hana ilikuwa ndani yake, siwezi kutulia, ninakataa kutulia, ninakataa marakushata rabahata ikapayata rakusata. Hasira zake akazipeleka madhabahuni mbele za Bwana. Maandiko yanasema akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba. Alikuwa na uchungu na huzuni kiasi ambacho maandiko yanasema alifikia mahali anashindwa kuongea, akawa tu anagugumia ndani kwa ndani, anagugumia ndani kwa ndani. Huyu mtu anaombaje leo? Au amelewa? Sijalewa. Mimi ni mwanamke mwenye uchungu, ni mwanamke mwenye huzuni. Nina huzuni kwa sababu nilitangulia mimi, lakini wanaokuja nyuma yangu wanapata, mimi sipati. Nina huzuni kwa sababu nilitangulia mimi, waliokuja nyuma yangu wanapewa, mimi sipewi. Nina huzuni kwa sababu nimekaa muda mrefu kwenye ndoa, lakini sina matunda. Nimekaa muda mrefu kwenye huduma, lakini sioni matunda. Akaingia mahali pa maombi. Mungu asema upendeleo. Maandiko yanasema akamjalia haja ya moyo wake. Mwambie mtu mmoja jifunze kuomba. Mwambie mtu, nataka nimuongee kama mko hai hapa ndani. Mwambie mtu hata sasa hujaomba. Ongea kama una sauti, mwambie. Yesu akasema ombeni ili furaha yenu ipate kutimilika. Ombeni, hampati kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anasema hampati kwa sababu muombi. Mkiomba mnaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe kama mtu aliyetosheka. No, ni kitu gani kinakutia hasira? Ile hasira nenda nayo mahali pa maombi. Tengeneza hoja. Bwana Yesu asifiwe.
Naongea na watu hapa ndani. Naongea na watu hapa ndani. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu aliye hai. Umeridhika na kila kitu. Umetosheka na kila kitu. Unaona ni kawaida hapa. Wokovu ni maongezeko. Nimesemaje? Nimesemaje? Wokovu ni maongezeko. Kama uongezeke, jisikie vibaya. You are not umeshiba. Aidha umekufa kiroho. Kwa uongezeki na umetosheka. Hujisikii hasira, huzuni, umekufa kiroho. Umekufa. Maisha ni kuongezeka. Katika jina la Yesu. Nimesema kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesema kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Luka 18 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Maombi ya kung'ang'ana. Na akatoa mfano mwanamke aling'ang'ana. Anasema nipe, nipe haki yangu, nipe. Maombi ya kung'ang'ana. Nipe haki yangu, nipe haki yangu, nipe haki yangu. Ana mfano mwingine akasema rafiki yako akija usiku kwako anakuomba mkate, ametembelewa na ndugu na mgeni, akikuamsha ukamwambia umelala, hata kama utampa sababu ya msingi, kama akiendelea kugonga mlangoni utainuka tu utampatia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wako kuume, ninakuombea kwa jina la Yesu. Bwana akupe roho ya kudumu mahali pa maombi. Bwana akupe roho ya maombi ya kung'ang'ania kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Marakoshataraba ikatosi rimayata ikabayata rakosia ikapayata. Maombi ya kung'ang'ania. Yakobo malaika anamwambia niache, niache niende zangu, niache niende zangu, nimesha niache. Anasema sikuachi, sikuachi, sikuachi usipo nibariki. Alikuwa ni maombi, ni mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuachi usipo nibariki. Ninapoingia kwenye maombi usiku wa leo, unaambia Bwana sikuachi, sitaki kutoka hapa nikiwa mwenyewe, nataka uende na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nenda na mimi, nenda na mimi. Nasikia mahubiri kila siku lakini sioni badiliko. Leo nataka badiliko. Unadai mahali pa maombi. Hausubiri mchungaji aweke mkono. Unadai. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Una haki ya kumkaribia Baba. Umepungukiwa, hujawahi kuwa na hasira. Unaamini maisha ni bahati. Maisha sio bahati. Maisha sio bahati. Hakuna anayefanikiwa kwa bahati. Kila anayefanikiwa kwa bahati huanguka kwa bahati. Za bahati mbaya nikapoteza biashara. Bahati mbaya nikapoteza kazi. Maisha sio bahati. Maisha ni ya mtu ambaye ame intention, amekusudia kabisa, ana intention na kutoboa mahali. Nataka nitoboe hapa, utatoboa. Mnaongea na mtu hapo ndani. Ndio maombi yalivyo. Usiseme ninaomba tu, akifanya haya asema, ye ni Mungu, hakuna neno lililo gumu asiloliweza. Inawezekana kwa jina la Yesu. Hebu iambie nafsi yako, inawezekana kwa jina la Yesu. Ongea kama mtu aliye hai, sema inawezekana. Inawezekana. Mahali pa maombi ni mahali pa kusafiri. Tunamgusa Mungu mahali pa maombi kwa sababu maombi, tunapoomba huwa tunasafiri katika roho. Marakosia e parakoshata rikarabayata marakosia. Huwa kuna mahali tunaingia tunapoomba. Maandiko yanasema Bwana mimi naketi mimi mahali palipo juu palipoinuka, pamoja na roho, pamoja na mtu aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Unapoomba, tunapoanza kuomba katika ulimwengu wa roho, huwa kimwili tuko hapa, lakini katika roho huwa tunakaribia mahali Mungu alipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pa maombi ukiingia, Yesu aliingia. Alipoingia, maandiko yanasema, my God, asante Yesu, hali yake ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Getsemane aliomba, hali ikabadilika. Getsemane aliomba, hali ikabadilika. Mwanadamu anatoa jasho la damu, haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Jasho la damu hatujawahi kuliona. Tunajua mtu akipigwa damu itatoka. Jasho inatoka kwa nini? Kuna mahali katika maombi ukipaingia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiingia hali ya mwili wako inabadilika. Kuna mlima unaitwa mlima wa mageuko. Alienda na wanafunzi wake watatu. Alipopanda ule mlima, maandiko yanasema wakati anaanza maombi, mavazi yake yakabadilika, yakajaa na utukufu mwingi mno, yakimetameta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ambayo hakuna dobi yoyote duniani anayeweza kufanya. Ni mahali pa maombi. Unaposafiri katika maombi, unapo concentrate, unapo focus mahali pa maombi, huwa unatoka katika mwili. Na nisikia watumishi wa Mungu, unagusa mahali katika roho. Kuna mahali ukigusa ndoto, ulikuwa wote ndoto, unaanza kuota ndoto. Kuna kitu umegusa katika ulimwengu wa roho.
Ulikuwa hujui kuielewa Biblia, ukisoma unaanza kuielewa maandiko, kwa sababu kuna mahali umepenya katika ulimwengu wa roho. Kuna mahali katika ulimwengu wa roho mafunuo ya neno yanapatikana. Kwa unaposafiri katika maombi, ukipiga kila unapogusa kwenye Biblia unaielewa Biblia inamaanisha nini. Naongea na watu hapa ndani. Kuna mahali ukigusa unabii, roho ya unabii inaonekana ndani yako, macho ya rohoni yanafunguliwa kwako. Naongea na watu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pa maombi. Hebu sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, usiku wa leo nivike mbawa za tai. Nataka kwenda mbali katika kuomba kwangu, nataka kwenda mbali. Nataka nione watu wanaoomba. Sema katika kuomba kwangu nataka niende mbali. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nivike mbawa za tai, nivike mbawa za tai. Usiku wa leo nivike mbawa za tai. Roho Mtakatifu, nivike mbawa za tai. Nataka kwenda mbali. Kutoka 34 mstari wa 29, Musa alipoingia mahali pa maombi, alipotoka, maandiko yanasema uso wake ukabadilika, ulikuwa unang'aa. Usikubali kuingia kwenye maombi ukatoka mtupu. Hakuna anayeingia mahali pa maombi kweli asitoke na utukufu wa Mungu. Umenisikia sawa sawa? Kila unapoingia kwenye maombi, tamani kusafiri. Acha na kushughulika na watu wengine. Kama upo katikati ya kanisa, funika macho yako, tafuta kona yako, penya, anza kusafiri, anza kusafiri, anza kusafiri. Kuna mahali ukiingia utaanza kusikia amani inaingia ndani yako. Unajua kuna kitu nimekigusa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu hapa ndani. Maombi ya kung'ang'ana, maombi ya kutaka. Kuna maombi yanaitwa maombi ya kutaka. Aliomba Danieli, maombi ya kutaka. Nataka, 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 siwezi kutoka hivi hivi, nataka katika jina la Yesu aliye hai. Ndivyo maombi yanayo yenye matokeo. Sio maombi ya mtu ambaye anaomba kwa sababu mchungaji mwambie aomba. Kuna kitu nakitafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna kitu nakitafuta katika jina la Yesu. Kama Mungu alimpa kibali Esther, anaweza kunipa kibali na mimi katika masoko ya ajira, katika biashara, katika kila eneo. Kama Mungu alimpa kibali Yusufu, Mungu yule yule wa Yusufu ndiye baba yangu. Nakataa kuendelea kuishi maisha ya kawaida. Huyo Mungu anaweza, mbona sioni? Gideoni akauliza, yako wapi yale matendo makuu tuliyosimuliwa? Tumesikia huyu Mungu anatenda mambo ya ajabu, mbona hatuyaoni? Akadai, akadai, akayadai. Ndio kazi ya maombi. Maombi sio kwa ajili ya watu waliotosheka. Maombi ni kwa ajili ya watu ambao wakifunika macho yao, hawafuniki macho ili wasione wanadamu, wanafunika macho ili kutafuta kitu cha kutazama katika ulimwengu wa roho. Ninapoomba nafunika macho, kuna kitu nataka nione, kuna mtu namtafuta, yeye anayekaa kwenye giza nene, haonekani kwa macho ya kibinadamu. Nikifumba macho nikianza kuita hipayata himarata rikapayata rikapayata, ndani yangu nina hasira. Kwa nini nifanye huduma kwa viwango vya kawaida? Kwa nini niende kwenye biashara kama watu wengine wanang'ang'ana, na mimi kwa nini ning'ang'ane? Na mimi ni mwana wa Mungu. Kuna hasira isipokusukuma mahali pa maombi. Oh, marakoshata yakarabarakosina mahata ikaba rakosia emahakosa hesata hebarako rabahata rimayata. Kuna mahali pa maombi ukipaingia utasahau kama ulipaka makeup, utasahau kama ulichana nywele, utasahau kama ulipiga pasi nguo zako, kwa sababu unachokiona sicho kile wengine wanakiona, unachogusa sio kile wengine wanagusa. Tunaomba kama mastafu, tunaomba kistaarabu, tunafikiri mambo ya roho yanapatikana. Ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu, kwa nguvu, na wenye nguvu wanaoteka.